Shuleni.
Wakazi wa eneo la Macalder, kaunti ndogo ya Nyatike Kaskazini, waliandamana kufuatia ongezeko la visa vya utovu wa usalama baada ya mhudumu wa duka na mumewe kupigwa risasi na majambazi. Tukio hilo lilitokea majira ya saa 2 usiku ambapo wahalifu waliokuwa wamejifunika nyuso walivamia eneo hilo na kutoroka na kiasi cha pesa kisichojulikana. Mhudumu huyo anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga mjini Kisumu, huku mumewe akilazwa katika hospitali ya rufaa ya Migori. Waandamanaji wameitaka serikali kuimarisha doria na usalama katika eneo hilo, huku maafisa wa usalama wakithibitisha kuwa uchunguzi unaendelea ili kubaini wahusika na kudhibiti uhalifu.
Hao watoto walikuwa wakifunga duka yao kuenda nyumbani. Kufika hapa kwa DC's office ya zamani, hao watu walivamia hawa. Sasa walipigwa risasi, mmoja alipigwa kwa hapa, sijui inaitwa namna gani, na ingine pia inapigwa kwa kifua yake. Sasa tulikimbia kuwaokoa, lakini kwa bahati mbaya hao watu walitoroka. Kazi ya polisi ni kulinda raia, na usiku kuna wakati ambao polisi natakana fanya nini? A patrol. Hii polisi hapa hapana patrol.
Si tunawaomba tu wajaribu sana kuzingatia usalama katika center hii, kwa sababu sasa hii center imekuwa kubwa sana. Sasa hii Nyatike ni center kubwa, imebeba kila aina ya tofauti ya watu.
In a span of 2 months, 4 people have been killed in Migori. So insecurity in Migori is becoming too much. So I want to urge you to at least organize a security meeting.
Uchunguzi ya polisi inaendelea na pia kuna mikakati ambapo washikadau wote tukijumuisha pia wananchi tutakutana na tuhakikishe kwamba hakuna kisa kama hicho ambacho kitatokea tena siku ingine.